Tuna mashaka sisi kama mlevi tu anaweza kutenda aliyoyatenda, na ameyatenda kimkakati, kimpangilio, na kuhakikisha tunapata maumivu kamilifu. Tunaamini alikuwa na akili zake timamu na alinuia, alikusudia na akafikia wakati wa kutekeleza. Hii ni imani yetu. Tunaomba sana swala hili lifuatiliwe, yakiwemo na maelezo tuliyotoa sisi, maelezo yetu kama kanisa yatumike, ushahidi wetu tuutoe, kwa sababu sisi tumekuwa mashahidi wa kwanza wa tukio, na baadhi ya uharibifu tumeushuhudia kupitia dirishani, na hata baadhi ya mapadri wangu pengine kuhatarisha maisha yao. Kwa hiyo tuna ushahidi mkubwa wa kwanza wa huyu mtu. Baadhi ya matendo si ulevi tu, hata kama angekuwa amekunywa pombe asingeweza kufanya, ikiwemo kitendo cha kuweza kuruka na kuvamia mtambo wetu wa kutunza kumbukumbu mita 2 kwenda juu. Au ana pepo au ni mtu tunadhani mwenye mafunzo makubwa, na mtatusamehe kwa kufikiria hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi tunalitegemea jeshi la polisi. Tusilipeleke swala hili haraka, tulitafutie undani wake. Lakini tunaamini maadamu mnaye, kazi inaendelea, na chetu kikubwa ni kuelewa kwa nini tunaweza kumwombea msamaha hata achiwe huru, lakini tuombe msamaha tukielewa tunamwachia mtu ambaye anaendeleza usalama kwa wengine. Kwa hiyo msamaha ni pamoja na haki, na haki ni pamoja na waumini hawa tuwasaidie kutendewa haki, watoe maswali.